Kwingineko, Wizara ya Michezo na Utamaduni ina mpango wa kuandaa warsha maalum ya kutoa hamasisho na ushauri nasaha kwa wanaspoti kuhusiana na dhuluma za kijamii kama njia mojawapo za kumwenzi mwanariadha Agnes Tirop. Haya yalisemwa leo na Waziri wa Michezo Daktari Amina Mohamed alipoitembelea familia ya mwenda zake Agnes Tirop kuwasilisha rambirambi za serikali kijijini Lelmokwo, kaunti ya Nandi. Waziri alimtaja Tirop kama shujaa aliyepeperusha bendera ya Kenya kwa ushujaa mkubwa kote duniani na anastahili taadhima. Agnes Tirop, mshindi mara mbili wa nishani ya shaba katika mbio za mita 10,000 kwenye mashindano ya dunia, alipatikana ameuawa wiki iliyopita nyumbani kwake Iten, Elgeyo Marakwet na mpenzie anayezuiliwa kama mshukiwa mkuu.
Sasa hii kesi ya Agnes imefanyia task force iwe na kazi yake iwe na maana zaidi, kwa sababu sasa tumeongea, nimewambia lazima uangalie kesi hii pia. Tukimaliza Jumatano, nikipata hiyo ripoti, tunafanya conference ambayo tunaita Agnes Tirop Conference.
Alikuwa bado mchanga, alikuwa bado anaenda mbali. Mnaona juzi alikimbia huko Germany akafunja record ya 10 kilometers. Na baada ya hiyo, ingawaje ilikuja ikafunjwa tena baada ya wiki moja, yeye alikuja akasema hata yeye pia ataenda kuvunja tena.